من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Watazamaji watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika sura ya 9 aya ya 33 kwamba yeye ndiye ambaye amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilhuda wa dinil haq, amemtuma yeye na uongofu na dini ya kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili kutuletea sisi uongozi, tuongoke, tuwe watu wema. Hilo ndilo lengo aliloletewa. Na kutokamana na aya nyingine mbalimbali za Qur'ani na maneno yake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaona kwamba yeye ameletwa ili kututakasa sisi. Katika sura ya 3 aya ya 164 na sura ya 62 aya ya 2 tunaambiwa kwamba ameletwa yeye yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ameletwa watusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuzakkihim, na kuwatakasa. Hilo ndilo lengo kubwa la kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sababu akaifanya msingi wa dini ya Kiislamu ni hiki kitu kinachoitwa tazkiyatun nafs, yani kuitakasa nafsi, kuitakasa roho, roho yako iwe safi. Ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu na ndiyo msingi wa dini zote. Mitume wote waliotumwa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na lengo hili hili moja la kutakasa roho za watu. Sasa kwa nini likafanywa hili ndio msingi mkubwa la kutakasa roho? Kwa nini ikawa ndio msingi mkubwa wa dini? Kwa nini ikawa ndio msingi mkubwa wa Uislamu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake moja kwamba ala inna fil jasadi mudgha, kumbukeni kwamba katika kiwiliwili, katika mwili mna pande la nyama. Likitengenea pande hilo, basi mwili mzima utakuwa umetengenea, na likiharibika pande hilo, mwili mzima utakuwa umeharibika. Na akasema pande lenyewe ni moyo. Moyo ndio hiyo hiyo nafsi, ndio tunaozungumza, ndio roho, ndio moyo. Yaani roho ikitengenea, ikiwa nzuri roho, basi mwili mzima unakuwa mzuri, na roho ikiwa mbaya, mwili mzima unaharibika vile vile. Halikadhalika mtu binafsi akiwa roho yake ni nzuri, na yeye anakuwa ni mtu mzuri. Jamii roho zao ikiwa ni nzuri, na jamii yao inakuwa ni nzuri. Kwa sababu hii ndio ikawa dini imeweka mkazo sana juu ya kutengeneza roho, ambayo ndio kwa maneno mengine tunaoita tabia njema. Dini imeweka mkazo sana juu ya tabia njema, kutengeneza desturi zako na tabia zako katika maingiliano yako na watu mbalimbali, na hata maingiliano yako na wewe mwenyewe. Na ndio kwa sababu hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema kwamba yeye innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kutimiza yale matukufu katika tabia njema. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yeye ameletwa ili kuzikamilisha zile tabia njema mbalimbali ambazo inshallah katika mazungumzo yetu yatakayokuja tutazidondoa moja moja kadri tutakavyoweza. Sasa ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kututengenezeshea sisi tabia zetu ili sisi tuwe ni watu wazuri, Tuwe ni viumbe vya Mwenyezi Mungu tunaoishi katika ulimwengu huu vizuri, tukiwa na sera nzuri na adabu nzuri. Haitawezekana yeye kufanya hivyo kama yeye mwenyewe hana tabia nzuri, kama yeye mwenyewe sio mfano mzuri wa tabia nzuri. Na hili liko wazi kwamba ndilo alilokuwa nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye mwenyewe alikuwa na tabia nzuri, vinginevyo asingeweza kutufundisha sisi tabia nzuri kama yeye mwenyewe hana tabia nzuri. Na ndiyo sababu hii akasema yeye mwenyewe, adabani rabbi fa ahsana taadibi, Mola wangu ndiye aliyenifundisha mimi adabu na akatengeneza adabu yangu. Yani Mola wangu ndiye aliyenifundisha mimi hizi tabia nzuri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii kwamba tabia nzuri ambazo yeye ametufundisha sisi, yeye mwenyewe amefundishwa na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tena akazitengeneza vizuri. Na ndiyo sababu vile vile katika Qur'ani, katika sura 68 aya ya 4 akasifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakaambiwa kwa kuwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia tukufu. Yani yeye amefika kile kilele cha tabia nzuri. Hili ndilo jambo ambalo limetiliwa mkazo sana katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hili ni wazi kwamba umma wowote au jamii ya watu wowote au taifa lolote likianza kuharibikiwa, ukisoma historia ukatazama mataifa ambayo yamekuwa yamepata nguvu, utaona yamepata nguvu kwa sababu yalikuwa na tabia nzuri. Na ukiyaona yameanguka, utaona yameanguka kwa sababu yameingiliwa na mambo mabaya, mambo yale ambayo yavunja misingi ya dini. Yakiingia katika umma wowote, basi moja kwa moja umma ule au taifa lile litaanguka. Ndio mmoja katika washairi wa Kiarabu akisema, fa innamal umamu lakhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wowote utauona ikiwa tabia nzuri, desturi nzuri katika umma ule zimebakia, basi na umma ule utabakia. Tabia zikianza kuwa mbaya, kukaingia ukorofi ukorofi na mambo machafu machafu katika umma ule au taifa lile, basi na taifa lile litapotea. Kwa hivyo utaona kwamba kwa sababu hii ndio ikatiliwa mkazo sana sana kwamba watu wafuate tabia njema, na hili ndilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilotuletea, na ndio akasema waziwazi kwamba inna akmala almu'minina imana ahsanuhum khuluqa, yule ambaye katika waumini ambaye amekamilika kabisa imani yake ni yule ambaye ndiye bora kabisa katika tabia zake. Yani kama wewe wajiita ni muumini na waswali, wafunga, watoa zaka, wenda hija, lakini yote haya unayafanya sio kwa msingi wa tabia nzuri. Wewe watukana watu, hukai vizuri na majirani wako, zote hizi ni tabia mbaya. Sasa wewe utakuwa hukukamilisha imani yako kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina maana ya wewe uwe waswali kisha wewe uwe jirani yako aona saa zote akikuona wewe aona shari, au wewe uwe wewe wafunga lakini ukikutana na maskini wamkejeli na kumtesa. Hizi ni tabia ambazo si tabia nzuri. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba yule muumini ambaye amekamilika ni yule ambaye tabia zake ndizo bora. Kinyume chake na kwamba kama tabia zako sio nzuri, basi imani yako itakuwa haikukamilika na kuwa wewe utakuwa ni muumini uliyepungua. Huu ndiyo mkazo unaotiwa katika mafunzo ya Kiislamu. Sasa tukitazama tutaona kwamba haya ni maelezo, ni nadharia, ni theory, ni mambo ambayo yamependekezwa katika Uislamu. Lakini je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alichukua hatua gani kuhakikisha kwamba hizi tabia nzuri zitatekelezwa na zitatimizwa?
Tukitazama katika historia tutaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume alipofikia umri wa miaka 40 na akafariki alipofikia umri wa miaka 63. Kwa hivyo kipindi ambacho amekitumia cha utume wake ni miaka 23. 40 ukiongeza 23, 63. Miaka 23 ndio miaka ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa tukitazama katika miaka 23 maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yaligawanyika katika vipindi viwili vikubwa. Kipindi kimoja ni kile kinachoitwa kipindi cha Maka na kipindi cha pili ni kile kinachoitwa kipindi cha Madina. Yaani kile kipindi ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa bado yuko Maka, kisha akahama akaenda Madina. Sasa katika kipindi hiki utakuta kipindi cha Maka ni miaka 13 katika ile miaka 23 na kipindi cha Madina ni miaka 10. Kwa hivyo katika utume wake alikaa miaka 13 katika kipindi cha Maka na miaka 10 katika kipindi cha Madina. Sasa ukitazama mafunzo ya Kiislamu utakuta kwamba miaka 10 ya mwisho ndipo ambapo yaliletwa mambo ya sharia. Sharia kama vile za kufunga, za kutoa zaka, za kuhiji, za kuoa, sharia za biashara, sharia za talaka. Hizi zote zililetwa katika miaka 10 ya mwisho. Kwa hivyo swali tulilonalo ni katika miaka 13 ya kwanza, kama miaka 10 ndipo sharia zilipoletwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifundisha nini? Tukitazama katika kipindi hiki tutaona katika miaka 13 ya kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akijenga imani ya Waislamu, akijenga ile roho ya Waislamu. Kwa hivyo alikuwa akijenga msingi wa tabia nzuri za Waislamu. Miaka 13 ndiyo aliofanya, ndiyo msingi, akichimba msingi ambayo haya yaliyokuja baadaye yalijengwa juu ya msingi huo. Kwa hivyo msingi uliojengewa sharia hizi nyingine zote ni msingi wa imani, ni msingi wa kuwa na roho safi. Sasa haya ndiyo yaliyo muhimu. Kwa nini akatumia muda huo? Ni kwa sababu kwamba sharia kama hazikujengwa juu ya imani, sharia kama hazikujengwa juu ya tabia nzuri, mtu mwenyewe akakubali kuwa afuate tabia nzuri, sharia zitakuwa hazina maana. Na ndiyo sababu hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga hili, akamfanya kila Muislamu ajione kwamba yeye ni polisi wa nafsi yake, yani hahitaji kuchungwa, ajichunge yeye mwenyewe. Na huwezi kuanza kujichunga wewe mwenyewe kama roho yako sio nzuri, kwa sababu utakuwa wewe, jambo la kwanza ni kujiuliza, mimi nataka kufanya jambo fulani, nifanye ni sawa si sawa, kabla ya mtu mwingine kuja kukutazama akakwambia hivi sio sawa. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alichukua miaka 13 kujenga msingi huu wa kiroho, roho ya Muislamu iwe safi, kisha ndiyo sharia nyingine zije zijengwe juu yake, kwa sababu mtu anajichunga mwenyewe. Wewe ukiambiwa usiibe, hakuna nguvu inayoweza kukuzuia wewe zaidi usiibe kuliko nafsi yako, kuliko roho yako. Roho yako ikikuambia kwamba kuiba ni jambo baya na ukaamini kwamba ni jambo baya, huibi. Kwa hivyo utakuwa wewe sio kwamba wafanya ibada yako kwa sababu ya kuogopa mathalan kukamatwa au kuogopa kuadhibiwa kwa sharia zilizowekwa. Utakuwa wewe wajichunga, hufanyi maasia, hufanyi mambo maovu kwa sababu waamini si sawa kufanya mambo maovu. Na ndiyo sababu hii tukaelezwa katika dini ya Kiislamu kwamba wale wanaofanya ibada, mmoja katika viongozi wa Waislamu anaitwa Jaafar Sadiq asema kwamba ibada ziko aina tatu. Kuna ibada ya watumwa, kuna na ibada ya wafanyabiashara, kuna na ibada ya watu huru. Yani wewe wafanya ibada ama wafanya ibada kama mtumwa, au wafanya ibada kama mfanyabiashara, au wafanya biashara kama mtu huru. Sasa ibada ambayo waifanya wewe kama mtumwa ni ile ibada unaoifanya kwa kuogopa kwamba kama hufanyi utaadhibiwa. Mimi naswali, sababu yake ni nini? Nisije nikatiwa motoni. Waogopa kutiwa motoni, kwa hivyo ndio waswali. Sasa wewe hiyo ni ibada ya kuogopa adhabu. Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq asema hii ni ibada ya mtumwa. Ibada ya pili, aina ya pili ni ibada ya biashara, mfanya biashara. Mfanya biashara siku zote afanya biashara, atia rasilimali yake akitazamia kupata faida. Kwa hivyo hii asema ni ya yule ambaye afanya ibada kwa kutaraji kutiwa peponi. Kwa hivyo wewe wafanya ibada yako ili Mwenyezi Mungu kesho akutie peponi. Hiyo ni ibada ya mfanyabiashara. Kisha ibada ya mtu huru ni ile unaoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, unamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu, kama ataka kukulipa hataki kukulipa, lakini wewe wafanya ibada yako kwa kumridhisha, kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu basi. Hakuna matarajio mengine yoyote. Sasa hiyo ndio ibada ya mtu huru, yule anayefanya ibada kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 13 kati ya miaka yake 23 alikuwa akijenga roho hii ya muumini Muislamu atazame yale anayoyatenda kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye awe ndiyo lengo lake, kila anachofanya anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukitazama kwa namna hii tutaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametilia mkazo sana tabia njema, ametilia mkazo sana kujenga imani ya muumini. Na amefanya vipi? Hatua gani ambazo amechukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtayarisha Muislamu aweze kujijenga kwa tabia nzuri? Amechukua mambo fulani ambayo ameyaweka, amewafunza Waislamu mambo fulani ambayo Waislamu wakiyaelewa vizuri, na sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wakiyaelewa vizuri, itawasaidia katika kujenga tabia zao nzuri. Mambo yenyewe ni kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia wakati mkubwa sana kumweleza binadamu yeye ni nani. Yaani wewe kama binadamu ni nani, ujijue na ujitambue, kwa sababu kama wewe hujijui na kama wewe hujitambui, huwezi kuweza kuona manufaa ya kujijenga ukawa ni mtu mwenye tabia nzuri. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutuamrisha tufanye mambo gani mazuri na tuache mambo gani mabaya, amemfahamisha binadamu kwanza yeye ni nani. Ametumia wakati mrefu kukueleza wewe ni nani na kwa nini uko hapa duniani. Ndio hatua ya kwanza ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua. Kisha hatua ya pili alichukua ya kukueleza wewe uhusiano wako na yeye ni nini. Yaani wewe kama binadamu umtazame vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nani, amekuja kwa kazi gani, wewe una faida gani kwake? Jambo la pili ambalo alichukua hatua ya kueleza. Kisha jambo la tatu akatueleza kwamba nini uhusiano wako wewe kama binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ujitazame vipi ukijilinganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam Akakueleza uhusiano wako wewe kama binadamu na viumbe vingine vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukae vipi na viumbe wengine, uwatazame vipi? Qur'ani imekueleza wewe ukae vipi na wanyama mathalan. Nini uhusiano wa binadamu na wanyama? Nini uhusiano wa binadamu na miti? Nini uhusiano wa binadamu na vitu vingine hivi visivyokuwa na roho kama majabali na vitu vingine? Amekueleza ujielewe wewe binadamu, nini nafasi yako katika dunia hii, na unalingana vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalingana vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unalingana vipi na viumbe wenzako. Sasa ukijielewa binadamu katika mazingira haya, ndipo utakapoweza kuelewa yale mambo mema ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha ili uwe nayo katika tabia zako njema. Sasa tuanze na wewe ni nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujenga tabia njema, kwanza amekutambulisha wewe ujijue. Na jambo la kwanza ambalo amekwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Qur'ani sura ya 19 aya ya 67, jambo la kwanza amekukumbusha kwamba wewe kabla ya kuweko ulikuwa huko. Yaani wewe kulikuja kipindi fulani ulikuwa huko kabisa, hujaumbwa, kisha ukaweko. Kwa hivyo ni kitu muhimu ujitambue kwamba wewe hapa duniani hukuja wewe mwenyewe, umeletwa. Na hili ni jambo muhimu sana. Ukijua kwamba mimi nimeletwa, utataka kujua ni nani aliyekuleta. Kwa hivyo utakuwa uko tayari zaidi kumtii yule aliyekuleta. Kama wewe waamini umejileta wewe mwenyewe, hukuletwa, pale unaweza kuwa na mwenyewe na kichwa chako kikubwa ukafikiri ni nani mwingine awezaye kuniamrisha mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 19 aya ya 67 atuambia, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a. Je, binadamu hakumbuki kwamba sisi tulimuumba yeye kabla, hali alikuwa si chochote? Yani wewe ulikuwa huko duniani, huko kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta. Sasa ndio anakuuliza katika aya hii, je, wewe binadamu hukumbuki kwamba wewe ulikuwa huko kisha ukaja? Je, ulikuja wewe mwenyewe au uliletwa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anakuambia kwamba yeye ndiye aliyekuleta. Kwa hivyo kwanza, hatua ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutambulisha wewe ujijue kwamba ulikuwa si chochote, kisha ukaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umeletwa namna gani? Katika sura ya 23 aya ya 12 mpaka ya 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza namna ulivyoletwa. Atwambia, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza sisi haina maana kwamba miungu wako wengi. Hii ni sisi ya ufalme, Kiingereza wanaita King's We. Ni sisi ya ufalme. Mfalme akizungumza huzungumza kwa jumla, hazungumzi peke yake peke yake. Hata queen ukimsikia hotuba zake humsikia akisema I, utamsikia akisema we. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia sisi ya ufalme ya kuonesha nguvu zake. Kwa hivyo asema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, tumemuumba binadamu kwa udongo safi. Asli yako Mwenyezi Mungu amesema ulikuwa huko. Tumeona katika aya 19, aya 67 katika sura ya 19, ulikuwa huko, Mungu akakuleta. Sasa hapa Mwenyezi Mungu asema amekuleta kwa kitu gani? Asema amekuumba, asli yako ni mchanga, amekuumba wewe kwa udongo safi. Kisha asema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, Kisha tukamfanya yeye ni tone la manii, yani wewe umetokana na tone sperm ile, fi qarari makin, katika makao yaliyohifadhika. Makao yaliyohifadhika ni tumbo la mamako. Yani Mwenyezi Mungu akwambia kwamba wewe tumekuanza kukuumba, asili yako ni udongo safi, kisha tukakutia kwenye sperm, kwenye tone la manii. Tone la manii yenyewe likakaa katika makao yaliyohifadhika, ukawekwa wewe katika tumbo la mamako, ambapo ndipo ulipoanza kukua. Kisha asema thumma khalaqna nutfata alaqa, kisha lile tone tulilolitia katika tumbo la mamako tukalifanya pande la damu. Kwanza likawa ni damu tu, ile embryo ukafanya kwa wewe ni tone, ni pande la damu. Lau mimba yatoka mapema kabisa, itatoka kama pande la damu tu. Thumma fajalna alaqata mudgha, lile pande la damu tukalifanya pande la nyama, kisha likawa sasa ni pande la nyama tu ambalo bado halijakuwa na sura zozote. Fajaalna almudghata idhama, na lile pande la nyama tukalitia mifupa. Mwenyezi Mungu sasa akaumba na mifupa. Fakasauna alidhama lahma, mifupa nao ikavishwa nyama. Sasa ukaanza kuwa na umbo, likaanza kuonekana, ndio ile embryo. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamuumba, tukamleta tena kiumbe mwingine. Sasa wewe baada ya kuwa ni tone la manii ukaja ukawa ni kiumbe, ni binadamu, umekuwa na mikono na miguu na tumbo na bongo na macho na masikio. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua nafasi kukueleza kwamba wewe umetoka wapi. Amekueleza zile hatua mbalimbali ulizopita katika tumbo la mama yako. Yote haya ni kukusaidia wewe uweze kumwelewa yeye ni nani, uone zile fadhila na hisani na wema ambao Mwenyezi Mungu amekufanyia kukuumba wewe hivi ulivyo na akakutengeneza vizuri. Sasa haya ni katika hatua za kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizochukua katika kukujengea wewe tabia njema. Tutaangalia katika mazungumzo yanayokuja hatua nyingine. Baada ya hapo, aliendelea kutengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na viumbe wenzako. Mpaka hapa kwa leo nafikiri itakuwa itatosha. Tutaendelea wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.